Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bil khairi wash-sharri fitna wa ilayna turja'un. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah al-qail kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah al-qail wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah al-qail inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min alf shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah al-qail idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma'idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma'idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah al-qail al-qari'ah. Ma al-qari'ah? Wama adraka ma al-qari'ah? Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, naqulu lak alhamdulillah fi kulli hal. Ya Allah, naqulu laka alhamdulillah fi kulli hal. Ya Allah, naqulu lak alhamdulillah fi kulli hal. Thumma salli wa sallim ala ashrafil anam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zanguni, awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Maula Arrahman.
Ndugu zanguni, leo tutakwenda kwa pamoja kuiangalia maneno ya Maula Rahman yaliyokuwa katika sura maarufu. Wakati mwingine hata kama hujakwenda madrasa unaweza ukalijua jina la sura hiyo. Sura maarufu ambayo watu huwa wanaipigia sana mifano, wanakwambia Yasini ni kinga, lakini na mbio uwe nazo. Huwa linatumika sana mithali kama hii. Sasa leo ndugu zanguni, twendeni tukaiangalie hii aya, sikosei itakuwa ni aya ya 12 katika suratu Yasin. Tutakwenda kuiangalia aya hii, na kwa nini leo hii mimi nimeamua niangalie aya hii? Ndugu zanguni, nimeamua kuangalia aya hii baada ya kuwa na majonzi makubwa, baada ya kuwa nimepatwa mimi kama mimi msiba mkubwa, huenda na wewe umepatwa na msiba mkubwa kama huu. Baada ya siku kama ya leo nilikuwa napata furaha ya macho kuangalia na napata furaha ya moyo, lakini furaha hii imetoweka, furaha hii imeondoka. Ndipo yakarejea haya maneno ya Maula Rahman yaliyokuwa katika suratu Yasin. Madha yaqulu Allah? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. La ilaha illa Allah. Ndugu zanguni, aya ni fupi sana, lakini ina mambo mazito sana. Nimeweza kuikumbuka aya hii baada ya kuondokewa na mzee wangu. Nianze kusema ya Rabbi nafsi, lakini vile vile ndio niseme kwa pamoja na kuondokewa na mzee wetu, Mzee Suleiman, ambaye tulikuwa naye katika msikiti huu. Wallahi leo tusomeni kitu fulani kutoka kwa mzee huyu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo wallahi natoka nyumbani nikiwa na nia kabisa, nasema nije kumuombea dua leo hii kwa mara nyingine mzee wangu huyu. Nikiwa naingia mlangoni tunaambiwa, Shekhe, unaonaje leo tumuombee dua mzee wetu huyu? Angalia nyoyo, angalia nyoyo zilivyokutana kwa pamoja kwa kumwangalia mzee wetu huyu. Wallahi, Mungu ampe kila la kheri, Mungu amuondolee mazito kaburini. Ndugu zanguni, mzee huyu tunamsoma kitu gani? Mzee Suleiman katika aya hii, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu. La ilaha illallah. Zanguni, Mungu anasema inna nahnu nuhyi al-mauta. Allah yeye ndiyo atawahuisha, Allah ndiyo atawafufua.
Ni hai. Mtu aliyekufa Mungu baadaye atamfanya aje kuwa ni hai, aje kuwa ni mzima kama zamani. Ndio Mungu akasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi tutawafufua wafu. Maana yake watakuwa wazima wale waliokufa. Kila mmoja anajua kufa ni lazima, wala si khiari. Katangulia tu mzee wetu Suleimani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi wa naqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa qihi fitnata al-qabri wa 'adhab an-nar. Mzee wetu huyu, ukiangalia hii aya tayari tunaambiwa kuna siku na yeye atakuja kufufuliwa. Inna nahnu nuhyil mauta, hakika ya sisi ndiyo wenye kuwafufua wale ambao waliokuwa wamekufa. Lakini kuna kufufuliwa tu. Ndio maana msemaji akasema, law annana idha mitna turikna lakana alhayatu rahatan min kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu min kulli shay. Law annana idha mitna turikna, law sisi ingekuwa tukifa tu tunaachwa, lakana almautu rahatan an kulli hayy, basi umauti ungekuwa ni raha kwa kila mtu aliyekuwa hai. Maana yake tukiwa hai tukifa ndio tumepumzika, ndio tu tukifa ndio basi. Lakini si hivyo, maana yake tutakuja kufufuliwa, ndio inna nahnu nuhyi almauta. Alafu baada ya hapo Mungu anasema wanaktubu, anza kupiga mstari neno hili wanaktubu ma qaddamu. Mungu anatuambia yeye ndio atakao wafufua ambao waliyekufa. Mungu hii ndio kazi yake na nyepesi sana kwa Mungu. Lakini tutambue sisi tuliokuwa hai kuwa tutakuja kufufuliwa, lakini Mungu anasema wanaktubu ma qaddamu. Mungu anayaandika yale yote mimi na wewe tunayoyatanguliza. Kama unatanguliza jambo la kheri hapo hali ya kuwa uko hai, basi utakwenda kulikuta. Kama unatanguliza jambo la shari, utakwenda kulikuta. Ndiyo wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika yale ambayo walioyatanguliza. Lakini sasa mzee wetu Suleimani nimemkumbuka kwa neno hili linalokuja, wanaktubu ma qaddamu, tutayaandika yale ambayo wanayoyatanguliza. Ukiwa mlevi utakwenda kuyaona malipo ya ulevi wako. Ikiwa mzinifu utaandikiwa kwa malipo ya uzinifu wako. Ukiacha kuswali utaandikiwa kuto kuswali kwako. Lakini Mungu akasema wa atharahu, Mungu anatuandikia yale tuliyoyatanguliza, lakini Mungu akatwambia vile vile anatuandikia athar. Hapa ndio tutakaa kwa ajili ya mzee wetu Suleimani, yale ambayo tumeyatanguliza kipindi ambacho tuko hai ndiyo maqaddamu, yale ambayo walioyatanguliza wakiwa wako hai. Lakini alipozungumza wa atharahum, hii athari ndugu yangu tunaweza kuipata kwa mzee wetu huyu leo. Tumwangalie katika vitu vikuu vitatu. Kwangu mimi ambaye nimekaa naye muda mchache, mzee wetu huyu athari yake mojawapo, yaumu min al-ayyam, nikiwa natoka msikitini Aliniambia, shekhe, siku fulani kuna kijana wetu ambaye alikuwa ni kafiri lakini ameweza kuja katika dini ya Kiislamu, au anataka, sikosei, aliniambia anataka kuja katika dini ya Kiislamu siku fulani tunalifanya jambo hilo. Ukipata muda shekhe, njoo. Anafanyaje? Anamsilimisha mtu kutoka katika ukafiri kuja katika dini ya Kiislamu. Hiki kitu cha kwanza ambacho yeye ameweza kumsilimisha mtu, kumtoa katika ukafiri. Tena nilimuuliza, kwani umemlazimisha? Kaniambia hapana, kataka mwenyewe. Baada ya kuniona jinsi ninavyoishi naye, akaamua kuja katika dini ya Kiislamu, kapenda vile ninavyoishi naye. Kafiri anaingia katika dini ya Kiislamu kwa sababu yake yeye, kutokana na yale matendo anayemuona nayo. Ndio ile wa atharahum. Athari tunaizungumzia hapa ndugu yangu, hii inapatikana baada ya kuwa yeye tayari ameshaondoka. Yule kafiri kama bado anaswali mpaka leo, yule kafiri kama atakuwa anaandika sio kafiri, yule Muislamu ambaye aliyesilimu kutoka katika ukafiri kuja katika Uislamu, ikiwa anaswali mpaka leo, kama kila kipindi kimoja atakuwa analipwa 10, na yeye mzee Suleimani kule analipwa 10. Hii ndio wa atharahum. Tugane hapa kwanza athari hii ya kwanza ambayo yeye kamsilimisha mtu kutokana na vitendo vyake, kakubali yule kuingia katika dini, na huyu mtu ndio bado mpaka leo anaswali. Tayari mzee Suleimani na yeye anapata kule, kama huyu mwenye kuswali atapata swala yake thawabu 27, na yeye mzee Suleimani kaburini kwake anaandikiwa 27. Hii ndio wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Athari tunaizungumza hapa, huyu aliyesilimu ndio anakuwa athari. Kila akifanya jambo jema, basi na yeye anaandikiwa. Hii athari ya kwanza. Naingia katika athari ya pili. Athari ya pili, ndugu yangu, huu msikiti tuliokuwepo mimi na wewe, huu msikiti tuliokuwepo mimi na wewe, yeye naye angalau kinywa chake ulikuwa sio hivyo. Wenye kujua tokea hapo wanajua huu msikiti ulikuwa vipi, lakini katika watu ambao vile vile jitihada yake mpaka msikiti huu kuwa leo wewe unapepewa na mafeni, msikiti huu unauona una rangi, msikiti huu umeweka IC, msikiti huu wewe umekalia kapeti hilo, naye kachangia japokuwa kimya, kapigana sana kwa ajili ya msikiti huu ili mali ujengwe. Chukulia mimi na wewe tu hapa tumeingia kuswali, tuchukulie watu 50, na sisi watu 50 kila mmoja Mwenyezi Mungu amwandikie thawabu 10 10 tu, na yeye kila mmoja na 10. Sasa piga 10 mara 50, yeye ana ngapi huko? Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Athari tunaizungumza hapa, hii ni athari ya pili. Huu msikiti unauona leo hii ni katika moja ya athari yake ambayo ameiacha huko. Mwenyezi Mungu bado anamuongezea tu. Leo hii wewe unanisikiliza mimi na mimi nipo katika wale athari. Hii ni athari ya tatu mimi mwenyewe. Mimi athari yake ni vipi? Ndugu zanguni, hapa tunajua tuna shekhe wetu, tuna imamu wetu, lakini mimi nimeletwa tu kwa ajili ya kusoma khutba hapa. Nipo kidogo mwaka, naweza kufika si mwaka wa pili, si wa tatu na sita, lakini nipo muda mrefu kidogo. Lakini mimi nimekuja hapa, nimeletwa hapa na yeye kanipokea kwa mikono miwili akiwa ana furaha na mimi, akisema kijana huyu naye akae hapa, awe anawakumbusha watu, awe anatusomea khutba, awe anatupa mawaidha mawili matatu, na mimi mjue ni athari. Yaani kama mimi kuzungumza kwangu huku nitapata thawabu 20, na yeye kule lazima aandikiwe. Maana yeye alikuwa ana uwezo wa kusema huyu kijana sisi hapa wepo hapa, Lakini mimi nimekuja, yeye kanipokea kwa mikono miwili, mpaka leo bado naendelea kutoa dawa kwa ajili yake vile vile. Kwa hiyo na mimi ni athari katika uzungumzaji huu, kama nitapata thawabu mbili, basi na yeye atapewa thawabu mbili kule. Kama mimi watu nitaweza humu msikitini nikawaambia neno fulani, wao walikuwa neno hilo hawanalo. Mfano, kuna wengine tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, nikasema jamani, wewe mwenye kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa unapata madhambi, unamchezea Mungu. Haitakikani kuwa hivyo. Mwenyezi Mungu ametujalia kwa swala tano kwa siku, inatakikana kila Muislamu kwa siku aswali swala tano. Alafu wewe ukaenda kuswali swala tano kwa kupitia kinywa changu mimi, basi yeye kwako wewe vile vile atakuwa ana athari, ataandikiwa thawabu kwa kupitia kwako wewe vile vile. Nimezizungumza athari tatu alizoziacha huyu bwana mkubwa, mzee wetu Suleiman, mzee ambaye kila mimi nikija hapa kutoa hutuba lazima nimkute tayari kashafika pale mstari wa mbele. Leo naingia hayupo mzee wetu, lakini angalia mzee huyu ametoka na ugonjwa kupelekwa kwanza Dar es Salaam, kabla ya hapo akarudi mzima kama chuma. Lakini angalia kilichomuondoa vile vile katika ulimwengu huu. Kilichomuondoa vile vile, moja ya sababu, maana kila mmoja na sababu yake. Mwingine utasikia kafa, alikuwa kaenda kulala kwa kimada. Mwingine utaambiwa kafa, alikuwa amekwenda gesti kunywa pombe, akalala na mwanamke, tena mke wa watu, ndio mauti ukamkuta huko. Lakini mzee Suleiman, chanzo cha kufa kwake, amedondoka tu hapo msikitini kateleza. Sababu ya kupelekwa hospitali ndio hiyo. Sababu ya kwenda kufanya operation mguu wake ndio hiyo. Amedondoka msikitini akiwa anatoka. Wallahi nimeenda kumtembelea ikiwa mimi na kaka yangu Suleimani na ndugu zetu wengine, ananiambia nikitoka hapa, ananiambia bwana, rais ametuma ujumbe wake hapa Hussein Mwinyi, sijui aliniambia katuma ujumbe hapa na situ au aliniambia yeye mwenyewe alikwenda kumtembelea hospitali, ila akamwambia nikirudi nyumbani ile sehemu nitaenda kuivunja vunja ile. Huko anacheka. Nikirudi nyumbani nilimwambia rais kuwa ile sehemu nitaenda kuivunja vunja. Rais akamwambia usivunje, ila chukua mipira pale ukaiweke. Na mimi niweze kuambia viongozi wa msikiti, insha Allah walitekeleze jambo hili, ile sehemu waweze kuweka kuna maplastiki madude fulani hivi yale ambayo yanafanyisha watu wasiweze kuteleza pale. Kama mwenyewe marhumu alisema, nikitoka hospitali basi kwa kuwa nimekatazwa kuvunja, nitawenda kuweka pale mipira ile ili mradi watu wasidondoke. Basi niweze kuambia vile vile viongozi tuweze kulitekeleza hili ili tuweze kuenzi kile ambacho tayari katika nafsi yake alikuwa anataka akifanye, na hasa ikiwa ile sehemu hajaanza kudondoka peke yake, wengi walidondoka pale, lakini yeye amekuwa mtu wa mwisho katika udondokaji ule, na ndio ikawa sababu ya kupelekwa hospitali. Katoka hospitali, ndio ikawa sababu ya kifo chake. Hiki ni kifo cha kuonyesha ni kizuri. Sasa mimi na wewe, ile inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Hivi mimi na wewe tukiondoka tutaacha athari gani? Ndio tuanze kujiuliza sasa ndugu yangu. Mpaka leo hii kwanza kuna athari gani umeifanya wewe? Angalau ukiondoka athari ile itakuwa ni sababu angalau na wewe kuweza kupata mambo fulani. Athari gani ndugu yangu umeiweka ambayo angalau na wewe ukiondoka ikawa bado unaandikiwa thawabu zako? Athari gani ndugu yangu? Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أن يستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ndugu zanguni, usikum wa nafsi bitaqwallah, nakuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, ukiangalia katika tafsir ya Muyassir ile Allah aliposema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kuna vitu vingi sana amevielezea. Ameelezea kuhusiana na masuala hayo ya kuhuisha, lakini aliposema wanaktubu, ile kuandika ile maamilu min alkhairi washar. Aliposema wa atharahum, akasema allati kanu, walikuwa wao ni sababan fiha, ndiyo sababu katika hilo jambo, fi hayatihim, katika yale maisha yao, wa ba'da mamatihim min alkhair, na baada ya kufa kwao katika mambo ya khairi. Akazungumza kalwaladin salih, kama vile mtoto mwema, wala ilmu nafia, na elimu yenye manufaa, wasadaqatul jariya, na ile sadaka yenye kuendelea. Lakini ikiwa katika shari akazungumza kashirki, kama vile mambo ya shirki, kumshirikisha Allah. Lakini vile vile wa atharahum, wengi hapa wengine tunawafundisha watu mambo mabaya. Utakuta mtu anamfundisha kijana ulevi, anamfundisha kuvuta sigara, anamfundisha vitu vichafu vichafu vingi, mpaka anaondoka naye duniani ana wafuasi wa ubaya wengi. Tambua katika neno wa atharahum, na wewe ndugu yangu ambaye umemfundisha mtu kuvuta sigara, alafu wewe ukafa na yule mtu akawa anaendelea kuvuta sigara, tambua ndugu yangu, na wewe madhambi unaendelea kuandikiwa. Kama kuna mtu ulimfundisha zinaa, alafu yule mtu akawa anaendelea kuzini hali ya kuwa wewe umekufa, tambua vile vile na wewe kule unaendelea kuandikiwa mabaya yako. Hili vile vile upande wa pili tulitambue ndugu zetu. Hivyo mimi na wewe tunasoma nini kwa mzee wetu huyu? Likiwa jambo la kheri tumeona yeye kalifanya na tukaona athari yake tayari ameiacha inaendelea mpaka hii leo, bado anaandikiwa thawabu mzee wetu huyu. Kila mtu akija kuswali humo na yeye thawabu anapata athari yake mojawapo hiyo. Mimi nilopewa idhini yake kuweza kuzungumza, kila nikizungumza humo yeye kule anaandikiwa, ndio athari yake mimi. Lakini kama kaacha watoto wema, watoto wale ambao aliwafunza mambo mema, amewafunza dini, alafu watoto wakawa wanaendelea na mwendo ule ule, hii ndio athari, bado yeye kule anaandikiwa. Lakini ni kinyume chake vile vile, kama wewe umemwacha mtoto hujampeleka darasani, amekuwa yeye ndio sharul baria, yani sharubaro, alafu wewe ukondoka na yeye anaendeleza ule sharul baria, basi na wewe uko kaburini bado unaandikiwa.
Kama kuna mtu ulimfundisha uchawi alafu yeye mchawi akawa anaendelea na uchawi wake na wewe umekufa, basi wewe unaendelea kuandikiwa madhambi kaburini kwako. Inna nahnu nuhyil mauta wa naqtubu ma qaddamu wa atharu, athari kile ambacho ulichokiacha baada ya kuwa uko hai, umekiacha kitu gani? Ndugu yangu, mimi na wewe tujitahidi, bado nguvu tunazo za kuacha athari. Tujitahidi sana na sisi tuweze kumwezi mzee huyu kwa yale ambayo aliyokuwa anayafanya kama haya yaliyokuwa mazuri. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupita nyayo zake insha Allah, nasi atujalie tuwe wenye kufaulu insha Allah. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shafi'il ummah. Allahumma arda Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi Nurayn az-Zaki wa Ali ar-Rafi ar-Radi, warda Allahumma an sahabati Rasulillahi ajma'in wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salah. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق شر غاسق إذا وقب
ومن ومن شر
النفاثات في العقد
ومن شر حاسد إذا حسد.
الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله
الرحمن الرحيم.
قل أعوذ
برب الناس
ملك الناس
إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب، أيدنا اللهم منك يا رب في هذه الساعة الشريفة المباركة عند ختمة القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فاعلم أنه لا إلا الله لا إله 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 إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله الصادق الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما ومحبة ورفعة وجلالة وتعظيما يا من على كل شيء قدير. لأجل المرحوم سليمان سالم، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. سليمان سالم، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. سليمان سالم، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد بإحسانه، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاته، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، وقه فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا. Mungu akupeni kila la kheri inshallah. Taarifa ya msiba, Mzee Isa Suleiman amefariki, maziko saa 10. Mzee Isa Suleiman amefariki, maziko saa 10 insha Allah. Twende.